Hai, leo naomba nizungumze kidogo kuhusiana na tabia ya kulalamika. Yaani wewe kila kitu unakilalamikia. Ukiona mambo yako hayaendi, unaona ni watu ndio sababu. Na hii nataka ni connect hata kwa watu wa familia. Tumezaliwa kwenye familia tofauti. Tuna watu ambao wengine wanatutegemea tuweze kuwasaidia labda waweze kupiga hatua. Mara nyingi huwa hawaangalii kwamba hata sisi tuna uhitaji. Tunatofautiana pia katika level za maisha. Yaani yeye anachokuangalia ni vile anakuona labda unaendesha gari zuri, labda unafanya biashara fulani, yeye ndio anachokiangalia hicho. Lakini yeye haangalii kwamba wewe unaingiza kiasi gani na una matumizi ya kiasi gani na unabakisha kiasi gani. Lakini kwa sababu unamsaidia, let's say unamsomesha au unamsaidia kuweza kukidhi mahitaji yake mbalimbali, haoni mahangaiko yako, yani hayahesabu mahangaiko yako. Yani yeye anachokiangalia ni kwamba tu umemnyima, hujataka kumpa, hujataka kumsaidia. Lakini ukweli ni kwamba ukipata nafasi ya mtu kusaidia, kwanza unatakiwa umshukuru sana, kwa sababu yule mtu kuna mahali amejinyima. Yani kuna mahali amejinyima, amejipunja ili akupe wewe. Yani hilo ndo la kwanza. Na mara nyingi unakuta hata watu tunaowasaidia wakipata nafasi ya kuanza maisha, wengi mara nyingi huwa ni wagumu sana kusaidia watu wengine, kwa sababu anaanza sasa kupata ule uchungu wa kile kitu ambacho na yeye sasa ameanza kukishika na kukitoa kupeleka kwa mtu mwingine. Tuangalie hata sisi tu ambao wengine tumefika hapa tumesaidiwa, wala watu ambao wametusaidia, kwa kweli kama unamsaidia ni mara chache sana, hauwezi. Ni kwa sababu umeanza kuona ule uchungu wa kile kitu ambacho sasa na wewe unakipata, sasa kukitoa kwa mtu mwingine inakuwa ni kazi sana. Lakini wengi muda wote tunalalamika tu, hajanisaidia, hajanipa, ana hela, unajua hela zake anazozitafuta. Je, wewe ukitafuta ukapata za kwako, uko tayari kumsaidia mtu mwingine? Haitakuumiza. Kwa hiyo tujifunze kushukuru hata kwa kile kidogo ambacho tumekipata kutoka kwa wale watu ambao kwa namna moja ama nyingine wameweza kutufanikisha hapa tulipofika. Wewe fanya kazi, acha kulalamika. Oh, hawanipendi. Oh, sijui mimi wananitenga. Oh, sijui. Tafuta hela. Tafuta pesa. Fanikiwa. Uone kama hawatakupenda, uone kama hawatakujali, uone kama hawatakuweka kwenye ajenda. Watu wanakuweka mbali wakati mwingine kulingana na tabia zako. Watu wengi ambao tuko chini tunategemea watu. Badala ya kujituma hata kwa kile kidogo ulichonacho, bado unaendelea kulia, bado unaendelea kulalamika. Na ukisaidiwa pia huwezi kuona uchungu wa kile unachosaidiwa. Huwezi kukionea uchungu kwa sababu sio cha kwako, hujakitafuta. Kwa hiyo hakikuumizi kwa namna yoyote ile. Huwa wanasema kuna ule msemo wa Kiingereza unasema huwezi kuona uzito wa ndoo iliyobeba maji mpaka aliyobeba mtu mwingine, mpaka wewe utakapoanza kubeba ile ndoo. Ukiona ule uzito ndio utajua ule aliyeshika kwenye mkono ana feel vipi alivyobeba ile ndoo. Ukianza kuibeba na wewe unaanza kuona kumbe hii ndoo ilikuwa ina uzito, lakini kwa sababu ilikuwa imebebwa na mtu mwingine, wewe huwezi kuona uzito wake. Na tuache kulalamika, tujifunze kushukuru. Na kulalamika kwanza kuna kufanya unashindwa kufikiria, yani akili yako haiwezi kufikiria kwa upya, wala haiwezi kukupa ubunifu, wala haiwezi kukuongezea kitu chochote kile, kwa sababu muda wote umejitwisha mzigo wa kuona ubaya tu kwa watu. Yaani wewe huwezi kuhesabu jema la mtu. Huwezi kuhesabu jema la mtu kwa sababu utakuwa unaona yule mtu ni kama ndio chanzo cha wewe kutopiga hatua. Kumbe sio kweli. Wewe fanya kwa nafasi yako na wewe uone kwamba je, na wewe una uwezo wa kumuinua mtu mwingine. Hatukatai, tunainuana na ni vizuri kumuinua mtu mwingine, lakini unapoinuliwa basi tumia ile nafasi wewe kufanya nini? Kukua. Sio utumie ile nafasi kama kubweteka, kwa sababu nikifanya 1 2 3 na ndugu zangu watanisaidia. Nikifeli kwenye biashara zangu na ndugu zangu watanisaidia, au nina mtu fulani atasimama badala yangu. Huo ni utumwa wa akili. Mtu anayejipenda na anayetamani kupiga hatua yoyote, siku zote akipewa kidogo atatumia kile kidogo kuweza kujiendeleza ili aweze kukua zaidi. Tukiwa na shukurani, maanake tutakuwa tunamshukuru Mungu hata kwa kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Ninakupenda sana, endelea kunisikiliza kila siku tutajifunza. Penye challenge wewe niambie, madamu hapa ongeza kitu fulani au punguza kitu fulani au hiki sio. Njoo tusemezane huku YouTube channel yangu. Uniambie wapi natakiwa kuboresha, wapi natakiwa kuongeza, au nimekosea nini? Maanake nikipata pia maoni yako itanifanya na mimi niendelee kuwa bora zaidi, na kila siku niendelee kujifunza pia kutoka kwako. Sio kwamba tu unajifunza kwangu, hata mimi ninajifunza vitu vizuri kutoka kwako. Ubarikiwe sana.